Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro imemhukumu kifungo cha miaka 7 jela mkazi wa Kisaki mganga wa kienyeji Jumanne Peter mwenye umri wa miaka 28 baada ya kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia mteja wake anayefahamika kwa jina Christina John mkazi wa Mafisa Manispaa ya Morogoro. Akisoma shauri hilo la mauaji kesi namba 9 ya mwaka 2023, Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro Mercy Chaba amesema kuwa tukio limetokea Mei 24 mwaka 2020 ambapo kuwa mtuhumiwa Jumanne alienda nyumbani kwa marehemu kwa lengo la kumtibia. Baada ya siku kadhaa yeye na marehemu walitokomea kusikojulikana. Baadaye ndugu wa marehemu walitoa taarifa juu ya kutoonekana kwa ndugu yao. Baada ya siku kadhaa mtuhumiwa Jumanne alikamatwa katika stendi ya Tabora akiwa na nguo za jeshi la wananchi ambazo ni za mume wa marehemu. Katika upelelezi mtuhumiwa Jumanne alikiri kosa kisha kuwapeleka mahali ambapo alifukia mwili huo wa marehemu. Vipimo vya daktari vilionyesha kuwa Christina amefariki kwa kunyongwa, na katika kesi hiyo namba 9 ya mwaka 2023 upande wa jamhuri umetoa vielelezo vinne ambavyo vyote vimemtia hatiani Jumanne. Nje ya mahakama tumezungumza na wakili wa upande wa utetezi akazungumza kuhusu hukumu hiyo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Mimi naitwa wakili Jovit Byarugaba niliyepewa jukumu la kumtetea mteja wangu anaitwa Jumanne Peter Ngasa ambaye alikuwa kwenye criminal session namba 9 ya mwaka 2023 Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro. Ni kweli leo tarehe 31 mwezi wa 8 mteja wetu amehukumiwa, lakini baada ya kuwa amekiri kosa dogo la kuua bila kukusudiwa. Ni dhahiri kwamba uamuzi uliotolewa na mahakama umezingatia misingi ya haki, kwa sababu Mheshimiwa Jaji ameeleza vizuri kwamba ni lazima mahakama izingatie kwamba si haki tu kutendeka, bali haki ionekane kwamba ni kweli imetendeka kwa familia ya marehemu, lakini pia na jamii, kwamba jambo hili si jambo la kushabikia hata kidogo, jambo la mauaji. Na kwa sababu hiyo hatukusudii kwamba tutakata rufaa juu ya maamuzi yaliyotolewa. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.